Bwana wa mbinguni, unastahili sifa na uabudiwe wewe Bwana. Bariki viumbe vyako wote wa kuabudu Bwana. Bwana wa mbinguni, wabariki vijana wako, wape utukufu.
Asante.
Anasema Yesu, watu wote wawe watu wazuri, wamtumikie Mungu, maana yeye ndiye muumba wao.
Ndiyo.
Baba yetu anasema ukipigwa geuza upande mwingine pia.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Wanasema hata ukipata mke mfunge naye ndoa, ndio ujulikane ni bibi yako kihalali.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu akasema vile vile, watoto wote wadogo waacheni waje kwangu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi mimi ni swali moja. Kwanza hii sanda. Halafu hapa sio kanisani. Nyinyi ni yule pasta kweli ama nyinyi ni wale wa mchongo?
Mimi ndio nilikuwa napita naombea watu hawa.
Biblia inasemaje? Inasema hivi. Mimi nilikuja kwa wale watenda dhambi na sio wale watakatifu. Yesu huyo, maneno ya Yesu mwenyewe katamka hivyo akiwa na watu kibao wanamsikiza, lakini nyinyi mapasta wa sasa mnasema sisi walevi kanisani tusije. Sasa wewe unadhani atatusamehe nani? Chukua chuma hicho. Unakisikiaje chuma hicho mwanangu? Hicho ni cha mlevi, ujue nimepiga, ujue nimelewa.
Unapiga pasta? Unapiga pasta wewe?
Ujue nimelewa.
Unapiga pasta wewe?
Alafu kitu kingine Yesu akasema, wewe tulia nimwambie pasta.
Unapiga pasta wewe?
Kitu kingine Yesu akasema, mtu akikupiga upande huu basi umgeuzie huku. Pasta kweli huyu? Huyu ni pasta huyu jamaa. Sasa pasta gani huyu? Pasta gani mateka najua. Wewe ni Bruce Lee, kogoro. Upasta wani we? Na scratch nitaki.
Mimi ni pasta kweli, lakini tunavijua.
Pasta bana piga miteke namna hii. Kupasta kitu we kundao na ufalme wa mlunguni we.
Ujana huo tulipitia. Mtu akikupiga, hata kama Biblia inasema mtu akikupiga upande huu mgeuzie kwingine. Pia mimi ni kijana na ninaweza kupiga mtu. Bana wewe, hii si aibu hiyo, mnapiga pasta. Bana, tuona mwili wa NGB, lakini pia sisi tunajua kazi hiyo. Tuendelee na maombi. Tuendelee na maombi.
Dora vuze na mbona. Nenda nyumbani kake mioto.